Mashabiki wa klabu ya Manchester City wameanza kumjia juu kocha wao Pep Guardiola, huku wengi wakiona kama msimu huu hana lolote, hana chochote kipya, na wengi wamekuwa wakiona kama hawataweza tena kutoa lile taji la EPL wala kuwa tishio kama vile ambavyo wamekuwa kwa misimu kadhaa mfululizo hapo nyuma. Na hiyo ni mara baada ya kuweza kucheza michezo mitatu ya ligi huku michezo miwili wakiweza kupoteza. Wamepoteza mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini pia wamepoteza mchezo dhidi ya timu ya Brighton and Hove Albion, lakini wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja tu dhidi ya Wolverhampton ambaye bado anachechemea, hayuko vizuri kiasi hicho, na hiyo pekee ikawafanya mashabiki kuanza kumjia juu kocha wao Pep Guardiola ambaye amewapatia mafanikio makubwa timu hiyo ikiwepo taji la Champions League. Kwa hiyo mashabiki wanaona kama msimu huu Guardiola ni kama hana bahati na huenda akaweza kumaliza katika nafasi mbaya zaidi ya vile ambavyo wengi walitegemea labda angemaliza. Na mbaya zaidi, wakati ambapo Manchester City anapoteza michezo yake, baadhi ya wachezaji wameanza kupata majeraha na inakuwa mbaya zaidi kwa upande wao. Kwa mfano, mchezaji kama Cech ameweza kupata majeraha ambayo yatamuweka nje kwa zaidi ya miezi miwili, na hiyo peke yake itaweza kuinyong'onyesha timu katika eneo la mbele, eneo la ushambuliaji. Licha ya kuwa mchezaji Rodri ameweza kurudi, lakini bado huwezi kuona Manchester City ikiwa bora kama vile ambavyo imezoeleka, kwa sababu bado fitness yake haijawa ya hali ya juu. Kwa hiyo wengi wanaiona kama Manchester City imekuwa ni timu ambayo haitokuwa na matokeo mazuri kwa siku za usoni. Ukizingatia pia imekuwa ni timu ambayo ina ukuta mbovu sana, timu ambayo inafikika sana. Kama timu tu itakuwa aggressive ambao wanacheza nayo, basi wamekuwa wakiweza kuwa exposed kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikiwafanya mashabiki wengi wazidi kuamini kwamba timu ya Manchester City kwa msimu huu haitakuwa lolote, haitakuwa chochote. Lakini kitu kimoja ambacho mimi naweza kuwakumbusha ni kwamba kocha Pep Guardiola siku zote amekuwa ni kocha ambaye anajua wakati sahihi wa kupoteza na wakati sahihi wa kushinda. Kuna misimu amewahi kuanza ligi vibaya kisha akaweza kumaliza vizuri na hata kuwa bingwa kwa baadhi ya misimu kadhaa. Kwa hiyo huenda kwa hii trend hapa mwanzo akaweza kuitafutia suluhisho na akaweza kuja kukaa vizuri na hata kuweza kuibuka kwenye nafasi za juu kabisa za msimamo wa pale EPL. Kwa hiyo tumpe muda Pep Guardiola na tuweze kuona ni kitu gani ambacho atakifanya, kwani ndo kwanza